Naam, uligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Rayvanny sasa hivi ametangaza kolabo kali kati yake pamoja na Nora Fatehi. Nora Fatehi ambaye ni msanii alishawahi kufanya kazi na Rayvanny hapo kabla, sasa hivi wamekutana kuja kufanya kazi mpya. Na ngoma hii ni ngoma mahususi. Kumbuka tunaingia kiangazi na tunaona kabisa kwamba wasanii wanajitahidi kutengeneza hit song ili iweze kutengeneza picha kubwa kwa mashabiki, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza fan base kubwa. Sasa msanii huyu Nora Fatehi ambaye ni msanii ambaye ni international ameweza kukutana na Rayvanny na tunaona washafanya kazi ya Tetema, au sio? Lakini pia ni anafanya kazi na kampuni ya Warner Music ambayo inatoka kule nchini Marekani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni msanii mkubwa sana na ameshafanya kolabo kibao. Sasa kwenye hii kolabo mpya ya Rayvanny pamoja na Nora Fatehi ya Oh Mama Tetema, ngoma hii inaenda kwa jina la Oh Mama Tetema. Oh Mama Tetema maana yake hii ni remix ambapo tunaona mule ndani kutakuwepo na Shreya Ghoshal, Rayvanny pamoja na Nora Fatehi. Na Nora Fatehi akasema kwamba "First look of our next summer banger Oh Mama Tetema." Akasema kwamba mtu angalie hii nyimbo ya kiangazi hit song ya Oh Mama Tetema. Afu pia pale tunaona kuna huyo msanii mwingine kutokea pale India, au sio bana? Huyu mwanamama anaenda kwa jina la Shreya Ghoshal ambaye anatokea kule India, ndiyo atakayefanya kazi na Rayvanny pamoja na Nora Fatehi. Ni mwanamama kiukweli mwenye kipaji kikubwa sana, lakini pia tunaona kwa soko la India hapa Rayvanny atakuwa amepenya vibaya mno, kwa sababu ni anafanya kazi na msanii mwenye kipaji kikubwa, lakini pia tunaona anajiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwa mara nyingine na Rayvanny. Sasa katika kolabo hii imekuja ghafla sana na tunaona Rayvanny amenunua Rolls Royce Ghost, kuna vitu kibao, promo zimekuwa nyingi za hapa na pale. Sasa tunaona kolabo ya kwanza alifanya na Maluma, na tunaona sasa hivi amemvuta pale Nora Fatehi pamoja na Shreya. Kwa Shreya sasa hivi ameingia sasa hivi amekuwa ni mpya kabisa, au sio? Sasa maoni ya mashabiki yalikuwa kama ifuatavyo. Aidan Saif akaandika "This one is bigger than Maluma's Shreya." Ametisha sana. Akasema "I love you Nora." Mwingine akasema kwamba "You look gorgeous." Mwingine akaandika "Here we go again. Wish you both all the luck for the new song and an amazing picture chote." Huyu akiandika kwamba hapa sasa hivi tunatakia baraka njema katika nyimbo yenu mpya. Haya, mwingine thank you for saving the summer. Mwingine akasema "Obsessed with this look, can't wait for the drop." Mwingine akaandika "Let's go." Mwingine akasema "Summer is about to be saved and how." Mwingine akaja hapa akasema "Can't wait." Singed icon akaweka emoji za bendera ya Tanzania. Lakini pia tunaona kilichotokea hapa, tunaona watu wamelipuka kwa shangwe kuona kolabo nyingine ya Rayvanny. Mwingine akaandika "I said about Nora Fatehi," akasema "I give a be beautiful, I give a C confident, I give D because you deserve." Kwamba huyu ana deserve lakini pia ni mzuri na vitu kama hivyo. Alikuwa anatoa sifa zake kwa Nora Fatehi. Lakini pia tunaona mwasema "Yes, welcome back Nora." Mwasema "Shreya to Tanzania, can't wait to see your moves baba." Mwasema "Hi friend." Mwingine akaja akasema "You wait featuring with Harmonize Nora." Manake anatamani kuja kuona msanii Nora akifanya kazi na Harmonize. Kumbuka Harmonize bana, sasa hivi Inaonekana inatakiwa afanye kazi na huyu Nora Fatehi. Of course mshikaji wake mwana Rayvanny, kwa hiyo haiwezi ikashindikana. Mwingine akaja hapa akasema Mary, hiki ni Kihindi, akasema see my story, didn't see. Mwingine sema Shreya Ghoshal and Nora is different. Msema dye hair black again. Mwingine anasema kwamba yani dye hair black again. Haya, mwingine kaandika kwamba mbona wazungu huku tunasubiria kwa hamu mkali wa Tanzania. Is not this song by Diamond Platnumz? Akauliza. Mwingine anasema kwamba hatari. Mwingine anasema anyway, akatoa maoni yake akasema congratulations superb, Shreya Ghoshal vocals ni hatari. Yani ni mwanadada ambaye kiukweli ana, au sio, ana vocal hatari sana, au sio, ana vocal hatari. Mwingine akasema kwamba why it came from T Series man. Why it came from T Series man. Mwingine akauliza hapo. Mwingine akaandika Kihindi akasema it is said that when big people start calling you even the hole start growing up. Hatari sana. Akitoka kwamba anasema kwamba inapotokea tatizo kubwa, watu wataanza kukuita, hata shimo litaanza kukua. Sijaelewa na maanisha nini. Good luck with the new song Nora. Mwingine akisema Shreya my favorite. Bitinia huyo. Mwingine akaandika lovely hair color, Nora Fatehi. Mwingine anasema big project. Na tetema, yani kama umepigwa shoti. Yani tetema kama umepigwa shoti. Mwingine anasema karibu sana Tanzania. Oyo welcome Tanzania. It's T-Series official. Hii bwana ni channel kubwa sana kule YouTube na wanaposti nyimbo za kutosha za Kihindi. Yani kama unataka nyimbo za Kihindi za kutosha basi utazipata katika hii channel ya T-Series. Mwingine kaandika Vanny Boy, umetisha sana ndugu yetu. Of course Rayvanny naye pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akufanyiana na akaandika Mama Tetema Summer Anthem. Akasema comment yako isiguswe, kuna hela yako, au sio? Kuna hela yako, na akizungumza hivyo, lakini pia tunaona kuna kipande cha video ambacho tunaona pia kitaonekana katika video mpya ya O Mama Tetema. Of course huyu mwanadada amemuelewa sana Rayvanny na ameelewa kipaji chake na ndio maana wanafanya kazi pamoja. Unalipi kuzungumza kuhusiana na hii ngoma mpya ya Rayvanny pamoja na Nora Fatehi? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.